Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, leo tumemulika katika masuala ya upishi na leo tutakwenda kuona ni jinsi gani style hii ya kuchoma viazi ambao wanawagi inaitwa MJABOS. Ni jinsi gani wagu unatumikwa na viazi vile ambavyo wanavyovitumia waga wanaviosha au vipi? Wewe ambao vijui na mimi pia sijajua jinsi watu waga wanatumika MJABOS. Hasa ni masuala ambao hasa watoto ambapo wapo chini ya miaka 18 hivi, ukiangalia vizuri ndio watu ambao wanajihusisha sana na utumikishaji wa MJABOS. Ni kilaji kizuri sana, wanaenda kununua viazi wanaweka. Tutaangalia ni jinsi gani wanavyofanya. Kwa hiyo mtazamaji wa Tanganyika TV, twende pamoja tuangalie ni jinsi gani maandalizi yanavyokuwa na mpaka pale watu wanavyovitumia. Waga vina ladha gani tofauti na vile ambavyo vimepikwa ambavyo na vingine ambavyo vimekaangwa. Mimi ni Charles Msambia wa Tanganyika TV. Hi guys. Nimefika sehemu ambako wanauza viazi hapa, nataka nikanunue kwanza tufanye kitu fulani. Unajua MJABOS wewe? Njoo angalie maandalizi ya MJABOS. Hapa tunaingia tunataka tupate kwanza viazi. Okay, mama, habari ya saizi?
Salama.
Mambo yanaenda?
Mdogo mdogo.
Vipi soko linatembea au?
Tunamshukuru Mungu kidogo kidogo.
Vizuri. Aha, fungo shilingi ngapi hapa?
1000.
1000. Nataka nikatumike MJABOS bwana. Wewe ushawahi kula viazi vya MJABOS?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi? Tutakuja kukonjesha. Nipatie mfuko dogo, nipatie mfuko. Mfuko hapa tuangalie cha kufanya. Haya, weka. Tufanye kitu fulani. Nile kwanza MJABOS. Okay, kama unavyoona tunaelekea sehemu ambako wanafanyizia vitu vyao. Okay, hapa sasa wanaingia kwenye maandalizi. Kama unavyoona wanaanza kutoa zile bricks za kuweza kuweka vizuri ili wapate mlango wa kuingizia humo vitu ambavyo watakavyochoma. Huo ndo MJABOS ndugu yangu, kama hujawahi kuona. Vijana wapo kwenye pilika pilika hapa. Wanahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Kama unavyowaona hapa ndo watakaotuambia ni kipi baada ya hichi, kipi ambacho kitakachoendelea. Kama unavyoona tayari ngoma wamekwisha weka hapa na moto ndo wanaanza kuingiza ndani kwa kuhakikisha wake vizuri, ili nafikiri ndo wanataka sasa wahakikishe moto umekaa vizuri mle mmo ndani, ndo wajue jinsi gani ya kufanya. Oya dogo, baada ya hapo inakuwaje? Mnaweka, mnahakikisha mtaweka viazi kipindi gani sasa? Mtahakikisha iweje?
Kipindi ambacho moto utashika vizuri tu, kisha kwa tofali ishageuka nyeusi, alafu tunatoa, tunapunguza makuni kidogo, ndio tunaweka viazi.
Okay, ulisema udongo ukishageuka vipi? Nyeusi ndo mnaweka?
Tunaweka, alafu tukishamaliza tunachukua magongo tunapigilia juu, alafu tunasubiri viazi viive
Na vinakuwa vitamu kabisa.
sana kabisa. Ukila yani hautamani kula vingine kabisa.
Haviwezi vikazuru mtu kwa njia ya afya, labda unaweza ukawa unakula mikroba, tunasema vimelea vile, eh?
Hamna kabisa.
Hivyo vimelea vitakuwa vimeungua kabisa.
Hamna, vitakuwa vimeungua, vitakuwa vimeivya kama vile vinavyopikwa tu.
Kwa hiyo wakila watu warisha.
Hamna, kuna kuharisha kabisa.
Okay, ngoja tuangalie kitu kinachofanyika hapa. Mimi sijawahi kuona mjabo sina viazi vyao ambavyo huaga vinatoka hapa. Naona kama vile ni maajabu. Wamekwisha waka moto tayari umekwisha washwa na subiri tuangalie, unajua vijana wapo kwenye pirika pirika zao. Ngoja tuangalie kitakachoendelea baada ya hichi. Hivyo ukiangalia kwa ndani mtakuwa mshageuka kala. Na hapo sasa ndo nafikiri Bwana Juma. Vipi hapo sasa ndo mnataka sasa viazi au vipi?
Yani hapa tayari tunataka viazi kabisa.
Kwa sasa ndo mnataka kwanza mtafanyaje kwa kuweka viazi? Mbona kama vile mna uchafu uchafu itakuwaje?
Tutapunguza mkaa kidogo, alafu tutaingiza viazi kwa chini.
Ah. Okay, hebu fanyeni jinsi mnavyofanya. Kwa sasa hapo ndo mnatapigia pigilia.
Tunapigilia kwa juu ili viazi viive sawa.
Mtavitoa baada ya dakika ngapi?
Baada ya dakika 30 hivi tutavitoa.
Ah. Vitakuwa tayari vimeshakuiva vizuri.
Hivyo kabisa vizuri.
Haya, endeleeni tu. Shit. Okay, mtazamaji, kama ulivyoona tayari hapa wamekwisha weka kila kitu vizuri, wameweka na udongo, wamefunika vizuri. Tusubiri baada ya dakika kama vile 25 au 30 watatoa. Kwa hiyo hapa huo ndo mjabo. Tutasubiri kama dakika ngapi tu tukule kwanza kidogo. Sasa hebu zungumza kidogo. Etando, tuambie kidogo, nani aliwafundisha hii system?
Babu yangu
Babu yako alikuwa anafanya mijabo?
sana.
Toka ulichukua style. Alikuwa akifanya mnakula vizuri?
Sana tunashiba.
Alikuwa anaitwa nani huyo babu yako? Yupo au tayari ashakufa?
Tayari ashakufa.
Ashakufa eh? Ah, da, Asa Juma. Okay, sasa viazi amviosha mfanye kitu chochote watakaovitumia watu kula na uchafu.
Tunajua tena sisi tunafuata mipango ya wazee wa zamani walivyokuwa wanavitumika. Sisi hatukuambiliwa kama watakuwa wanarisha, lakini sisi tukivila hatupati madhara yoyote yani.
Sumaili, vipi?
Safi.
Mambo yanaenda hivi na wewe wangu unafurahia viazi vya mjabo?
Ndio. Sana.
Hii system ulianza kufanya hii kazi toka mwaka gani au ndo hivi hivi miaka yetu hapa karibuni?
Mwaka wa juzi tu hapa nilianza juzi juzi hapa.
Au uliiga kwa babu yako au?
Ndio, nilianza kuiga kwa babu.
Ashakufa.
Bado yupo.
Yupo. Vipi?
Poa poa.
Unaitwa
Naitwa Kipro.
Kibro. Ah, naona kazi zinaendelea vizuri hapa.
Kazi zinaendelea kabisa.
Shughuli huwaga mnaifanya ikiwa nyumbani kwenu hawajawachia chakula au hata kama mmeshakula ugali mnakuja kufanya zenu mjabo?
Shughuli yani ni kitu ambacho nimeshazoea kwa sababu nilizaliwa zaliwa wanakitumika, yani na mimi nimekizoea hata kama nikiwa nimekula waga natumika tu.
Na unashiba?
Ya na nashiba kabisa.
Okay, kwa hiyo mtazamaji, ngoja basi tusubiri hizo dakika tuangalie ni kipi ambacho kweli wanachokiongea kama ni kweli. Tutaangalia ikiwa viazi vimekuiva au vipi. Asante, tusubiri hizo dakika. Endelea tu kuwa na Charles Msambia. Okay, mtazamaji, wanaanza kufukua sasa. Tuangalie viazi ambavyo vimetoka hapa. Vimeiva bwana.
Tola, kuna nyumba bisi.
Juma, vinaungua sana eh?
Inaungua sana kabisa.
Okay, tazama tunatangia sasa. Tutumie kwanza kidogo tuangalie ladha yake. Usubirieni mbona waro hivyo? Sio tuone. Tazamaji, hebu cheki tuangalie jinsi. Vipo kali. Ngoja. Okay, hapa tunatumia tuangalie. Ah, ni watoto. Njoni tutumieni kidogo. Hey, wana.
Bonge mkuu.
Vitamu.
Sana.
Vipo sawa sana. Lakini sisi sio waroho bwana. Jaribu kutumia. Tuangalie. Asa ni vitamu havina tofauti na vile ambavyo vimepikwa. Lakini hivi vipo na ladha yake nyingine mbadala. No. Vema sana kabisa. Ukiwa maji. Okay, mtazamaji, kama unavyoona tayari wamekwisha fukua, tunaanza kula. Pamoja vilikuwa vinaungua sana, ndio hivyo tunakosa maji tu tunatumia kidogo. Okay, nafikiri si hapa ndio mwisho kabisa. Mkimaliza hapo kila mtu ana sepa zake.
Unaenda kunywa na maji?
Shughuli inamalizika. Hamna haja ya kumsumbua mzee, oh mbona hamjapika hapa?
Hamna kabisa.
Haipo hiyo.
Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa ndo tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hi everyone, my name is Queen Omoni, also known as Queen in Lolo. Right now I'm on Tanganyika TV giving you an introduction to what we're about to do with Afroseed Entertainment. Afroseed Entertainment is a new platform to showcase African culture in Australia. We'll speak English. Tanganyika TV is more Swahili, but we will be English-based. We're going to be showcasing African culture, African arts, African music, interviews with guests, and people talking about cultural events. We'll also be showing film clips of people doing dances and different things in Australia. Today we're in Ramsgate Beach, one of the most beautiful and expensive areas in Australia, and we're just capturing the beauty in Australia.